Wanaume wawili wameuawa leo kwenye kisa cha ujambazi katika mtaa wa Kyumbi, Athi River, kaunti ya Machakos. Na huko Kitale wanaume wengine wawili wamefariki baada ya kupigwa na nguvu za umeme wakiwa kazini. Moses Waweru ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakati walimuua hapa wakavuruta.
Wasiwasi ulitanda miongoni mwa wafanyikazi wa hoteli ya Ndauni Resort iliyoko mtaani Kyumbi, Athi River, kaunti ya Machakos, kufuatia mauaji ya mlinzi wao wa usiku. Kulingana nao, majambazi waliojihami kwa silaha butu walivamia hoteli hiyo mwendo wa saa 11 alfajiri, wakaiba televisheni na wakamuua mlinzi huyo. Inaarifiwa kuwa wahalifu hao walikutana mfanyikazi katika hoteli ya Manzoni akielekea kazini, naye wakamuua mita chache tu kutoka kwenye hoteli ya Ndauni Resort.
Investigations have been commenced. We have people helping us with investigations in custody. We have got some leading information, and I am sure we shall get our hands on the ones who are on the run.
Hii kituo iko na askari karibu 50 na sasa wametuhakikishia kwamba wataongezea patrols, na pia wananchi tumesema tutajipanga.
Wakazi wameitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo. Na katika eneo la Sinendet viungani mwa mji wa Kitale, mafundi wawili wamefariki baada ya kuangukia nyaya za umeme kwenye mjengo wakiwa kazini. Mafundi hao walikuwa wakiweka paa la nyumba hiyo iliyo karibu sana na laini hiyo ya umeme.
Sasa wakati alikuwa anapeana mbao akastuka, ni kama akarudi wakati alikuwa anaenda kupeana hivi akarudi nyuma. Kurudi nyuma ndio sasa waya ya stima akailalia, ndio sasa ikampea shock.
Polisi wanamsaka mmiliki wa jengo hilo ili ashtakiwe kwa kukiuka kanuni za ujenzi na kuhatarisha maisha ya wafanyikazi. Moses Waweru, Nipashe Wikendi.